Baba anayejua kufundisha jinsi ya kujisimamia. Yaani unajisimamia, hutetereki hata yaje yajavyo. Lakini kwa sababu baba alishakufundisha jinsi ya kujisimamia, unayaweza mambo yote. Mshangilie Apostle Onesmo Ndegi. Haleluya! Sijui Apolonia ningekuwa wapi, lakini tuna mama anakufundisha jinsi ya kupigana vita taratibu. Unapigana vita taratibu. Yaani unachojua tu ni jinsi ambavyo falme za adui zinaanguka, lakini mbinu zote tumepata kwake. Taratibu unapigana vita. Halafu ana jicho la kuona. Juzi mimi nilikuwa napitia kitu, tuseme ni maumivu. Wakati nawaza nimpigie mama, nilikuwa Moshi. Nilitumiwa message saa 11 dakika 28 27, message ya mama inaniambia, yani inavonitia moyo, kwa sababu kabla sijaanza kulia jicho la mama liliniona. Ile message ikazuia machozi yangu. Nikamwambia mama asante, nilipata uhai, nilipata nguvu. Kwa hiyo tuko na mama sahihi. Sijamwambia, sijafanya chochote, lakini wakati nataabika na lile wazo la kunijia kwamba nimwambie mama baadaye, maana nilikuwa na kazi ya kumpeleka mtoto kwenye mitihani na kumrudisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikifika nikimshusha niingie kwenye gari nimpigie mama. Mama aliniona kabla ya kuja kucha. Mshangilie Apostle Lilian Ndegi, mama mwenye mafunuo. Anaona kabla, yani anaona kabla ya kuja kucha, yeye ana majibu yako. Una kila sababu ya kumshangilia. Tuna mama sahihi sana. Huwa angaliage aliyenacho na asiyenacho. Haleluya. Mimi nasemaga wewe muombee tu, kwani ukimwombea unapoteza nini? Wekeza muda kwenye kumwombea. Wakati unamuombea, yeye anaona ya kwako. Kwani mimi nilikuwa najua? Mimi nilikuwa sijui, mama kaona ya kwangu, na ndio ilikuwa ni kupona kwangu. Ilikuwa ni kupona kwangu. Jambo lilinitikisa, lakini nilipona siku ile ile. Ile gari ilikuwa naona zito kuendesha, ilipigwa. Mama, Mungu akubariki, asante. Asante kwa kila kitu mama, asante kwa kila kitu. Haleluya. Washangilie wanenaji wote, Pastor Mage, Pastor Edna, Dr. Diana, Lilian Uswege, wametupa vitu vya kutupeleka mahali. Roho Mtakatifu, asante. Wewe ni mwema. Hakuna kama wewe. Haujawahi kufananishwa wala kulinganishwa. Siku zote umekuwa mwema kwetu. Niko mbele za uwepo wako Bwana, na si neema yako. Nitumie kama upendavyo. Hakitatoka cha kwangu kwenye kinywa changu, bali yote yatatoka kwako Bwana. Najikabidhi kwako kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Haleluya. Naomba tukae. Somo langu nimelipa kichwa ya kwamba binti mwenye raha ni yule aliyeokoka na anayemjua Mungu. Haleluya. Kuna raha mbalimbali duniani, zipo nyingi tu. Kuna mwingine anaona yeye kwake kulewa ndo raha. Kuna mwingine anaona uzinzi ndo raha. Kuna mwingine anaona akienda klabu ndo raha. Mwingine anaona akienda kasino ndo raha. Mwingine anaona akifanya hivi na vile ndo raha. Lakini raha zote hizo huwa zina ukomo. Kwa sababu anaweza akawa anafanya kile ambacho anakiona kwake ni sahihi na labda kitampa furaha, lakini baadaye kuna mali anafika anatoa machozi kwa sababu ya kile anachokifanya. Anajua kabisa sio majibu yake na hakijawahi kumpa majibu. Haleluya. Kwa hiyo kuna mabinti wengi katika ulimwengu, kuna maisha wamejichagulia, lakini hayo maisha pasipo Mungu, hayo maisha yanakuwa ni bure. Hayo maisha pasipo wokovu yanaishia pabaya. Hayo maisha pasipo kumjua Mungu yanakuwa hayana maana, kwa sababu hakuna chochote kilicho chema kinachowaelekeza kufanya mema ndani ya maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo binti, ili uwe na raha, lazima uokoke, kwa sababu neema ya wokovu Inakufikisha mahali ambapo Mungu amekukusudia kufika na inakupeleka katika mema ambayo Mungu amekusudia uwe nayo. Haleluya. Hakuna kufika pasipo wokovu. Maana usipokuwa na wokovu hautakuwa na maarifa yoyote, hautakuwa na mafunuo yoyote, hautakuwa na maelekezo yoyote, hautaiona nuru yoyote, kwa sababu hakuna kinachokupa nuru. Kulewa sio nuru, kwenda kucheza disco sio nuru, kutembea na wanaume za watu sio nuru, kwenda klabu, kwenda makasino sio nuru, kufanya kile ambacho kilicho kinyume na mpango wa Mungu sio nuru. Ila nuru yako iko katika kumjua Bwana, kwa sababu kuna wokovu na kumjua Bwana. Kama mlimuelewa Theodora jana, kwa waliokuwepo, alikuwa ni binti anajulikana ameokoka, naye anajiita ameokoka, lakini kuna kinyume cha hapo alichokuwa anakifanya. Kwa sababu gani? Ameokoka lakini hajamjua Mungu. Unaweza ukaokoka na ukaja kanisani, ukaabudu, ukasikiliza neno na ukaenda, lakini ukitoka hapo, kwanza mwingine akiwa ndani ya kanisani huwa anawaza kwenda kunywa pombe. Kuna mdogo wangu mmoja akasema, tena hiyo siku alikuwa ana graduate darasa, lakini wakati wa zile shamra shamra, kuna binti anamtumia message waende mahali, lakini wote wamelisoma na wote wana graduate. Unaweza ukaona eh? Kwa hiyo kuna kumjua Mungu ndani ya wokovu. Ukimjua Mungu utakuwa na hofu ya Mungu. Hiyo hofu ya Mungu haitakupeleka kwenye uharibifu, bali hiyo hofu itakayokuwa ya Mungu itakusogeza karibu na uwepo wa Mungu, na huo uwepo wa Mungu hautakuacha ukafanya uharibifu. Kwa hiyo ukishaokoka, taka sana kumjua Mungu, taka sana, taka sana kuvijua vina vya Mungu, taka sana kulijua penzi la Mungu, taka sana hatua zako zimwelekee Mungu, taka sana magoti yako yamtafute Mungu. Naamini kabisa ukimjua Mungu na uaminifu wake, hakuna uharibifu wao wote unaweza kukushinda, kwa sababu unamjua Mungu. Ndani ya kumjua utamtafuta, ndani ya kumjua utamuelekea, ndani ya kumjua utamuogopa, utamuogopa. Kwa sababu kama una hofu ya Mungu, humjui Mungu, una uwezo wa kwenda mahali popote na kufanya chochote. Lakini kama unamjua Mungu na hofu yake iko ndani yako, huwezi, huwezi, huwezi. Haleluya. Kwa ni lazima binti, ili ule raha ya maisha, kubali kuokoka kweli kweli. Pili, kubali kumjua Mungu. Haleluya. Raha zitakujilia. Chochote ambacho unakitaka kwenye maisha yako kitakujilia, kwa sababu hautasafa kama ambavyo unasafa wakati umjui Mungu. Hautasafa kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Alafu anasema njoo tusemezane, asema Bwana, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Alafu anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa ni lazima uwe karibu na Mungu. Yaani binti kama binti, kubali kuwa na Mungu, utavishinda vyote. Hivi unajua kwa nini unateseka? Kwa nini unasafa? Yaani unaona vitu vigumu, unaona kwamba siwezi. Hujakubali. Hujakubali Mungu aingie, alafu akae sawa sawa, alafu ukampa nafasi ndani yako, yeye ndo awe kiongozi wa maisha yako, akutangulie kabla hujapiga hatua, yeye kashapiga hatua. Jicho lako litaona vilivyo vyema tu, vyema tu, vyema tu. Unaweza ukasema kwa sababu mimi ni mama, lakini mimi nilikuwa nafunga siku 3 kavu. Nilikuwa na mama mmoja, alikuwa mtu mzima kipindi hicho, Mimi nilikuwa sijaolewa. Tunafunga siku Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku ngapi? Tunafunga. Alafu ile Ijumaa, Jumamosi hatuli, tunafungulia Jumapili. Lakini hizo tano masaa 12, Ijumaa kavu, tunafungulia Jumapili baada ya ibada. Sijaolewa. Hiyo ilikuwa ni kumtafuta Bwana. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kila kitu kitakuwa chepesi ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Tusome Ruth 3:1. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Haleluya. Raha haiji kirahisi. Furaha ya kweli, furaha ya kudumu, furaha itakayokuweka mahali pema, mahali pazuri, mahali pa utukufu, mahali ambapo patafanya vinywa vimseme Mungu kwa ajili yako, haiji kirahisi. Nimetangulia kusema ziko raha mbalimbali, lakini iko raha ambayo Mungu ana uwezo wa kuachilia ndani yako, lakini ikiwa umekaa mahali pa kutulia, mahali pa utulivu, mahali pa kujiheshimu, mahali pa kujijua wewe ni nani, mahali pa kutafuta uso wa Bwana, mahali ambapo hata yakikujia yale ambayo unaona kabisa haya kwa kweli naweza nikatoka kupitia haya, lakini kwa sababu unamjua Mungu huwezi kwenda tu kwa sababu si wakati wake. Mungu anakupa raha pale ambapo unastahili kupewa raha. Haleluya. Kwa sababu unaweza zikakujilia wakati ambao sio sahihi, ikawa ni teso lako, ikawa ni anguko lako, ikawa ni kitu ambacho kinakupeleka sehemu ambapo itakuweka katika vilio kila siku. Haleluya. Mimi nimeshuhudia kuna binti au mabinti unakuta wanaenda kwenye ndoa kwa sababu tu walishindwa kujizuia, wakapewa ujauzito. Kwa sababu wamepewa ujauzito wanakwenda kuishi na yule mwanaume. Kuna mwingine anaona kwa sababu ana mali huyu atanifaa, kwa hiyo anatengeneza mazingira ili yule mwanaume amwone kwamba anafaa. Akiingia kwake anaona hapo ndoa ndio tayari, akiingia kule inakuwa ni vilio, misiba, maombolezo, uchungu, matatizo yasiyokoma. Kwa sababu gani? Ile alitengeneza raha mwenyewe. Ile raha kumpa Bwana haikutoka kwa Bwana. Raha itokayo kwa Bwana haimtesi mtu, haimsumbui mtu, haimpi mtu vilio, haiweki misiba, haiweki matuo ya maombolezo kwenye moyo wa mtu. Raha itokayo kwa Bwana ni raha, raha isiyokuwa na kuchosha. Haleluya. Tukisoma ule mstari ambao Naomi anamtuma Ruth kwa Boazi, akamwambia aende, akifika kule Boazi atampa maelekezo. Ruth alienda sawasawa na maelekezo au maneno ya mkwe wake na akafanya vile vile. Lakini ingekuwa ni binti mwingine, angetoka kwenye ule mlango, kuna mazingira angeweza kuyatengeneza ili akifika kule Boazi amuone kwa namna, yani amtamanishi, kwa hiyo amuingilie kabla ya wakati. Lakini alikuwa mtii, alikuwa msikivu, akawa mtii, akawa mnyenyekevu, akafuata maelekezo. Na hata alipofika kwa Boazi alifanya kama alivyoambiwa, na yule alivyomwambia aende alienda. Hakufanya kituko chochote, hakufanya kituko chochote. Alijiweka mahali pa utulivu, akajiweka mahali pa heshima. Kwa sababu ukiangalia Boazi pale kwa maneno anamwambia wema wako umezidi, yani bado anaonyesha fadhila. Ina maana bado ana heshima, ana adabu.
Kukosa kwake mume hakukumpelekea kuyaharibu maisha yake kwa kutafuta maisha kabla ya wakati. Bado alikuwa mtulivu, akawa mtii. Kwa sababu gani? Kuna njia aliyokuwa anaitafuta. Theodora jana akasema hivi, huu ni mwaka wa 4 hapa hapa Umi. Unajua ni kwa nini? Ni kushindwa kuzuia tamaa. Kitu kingine, maisha unaona ya mtu mwingine, basi unaona na mimi nikienda nitapata maisha haya. Nataka nikwambie kila mtu ana package yake. Yaani kila mtu ana nafasi yake ndani ya moyo wa mtu. Usijipeleke kwenye ndoa kabla ya wakati wako. Usikubali kuingia kwenye nyumba isiyokuhusu kabla ya wakati wako. Kabla ya wakati wako utapoteza vitu vingi sana. Viko vingi ambavyo utaviacha nyuma, viko vingi utakavyoviacha nyuma. Kwa sababu wakati Mungu anakutengenezea mazingira, wewe kuna namna unatengenezea mazingira yako. Unatafuta mbadala. Unatafuta mbadala. Sikiliza nikwambie, hata kama kuna maneno gani unayoyasikia ya kwamba umechelewa, ya kwamba sijui sura yako imekuwaje, ya kwamba marafiki zako wote wameshakuacha, ya kwamba marafiki zako wameshaolewa wamezaa, hiyo ilikuwa ni wakati wao, wakati wako bado. Nataka nikwambie, kama unataka raha, kuwa mtulivu ndani ya uwepo wa Bwana. Kaanza kumtafuta Mungu. Nikuulize swali, ni bora kutulia mbele za uwepo wa Bwana ukamtafuta Mungu ili Mungu akupe chema, au ni heri ujichezee, ujiharibu, uharibu hadi heshima yako kwa sababu tu ya mali na tamaa za dunia? Kipi ni bora? Pastor Mage anajitoleaga mfano hapa kila siku. Yaani anajitoleaga mfano. Alafu kuna neno linasema wanawake wazee wawafundishi. Mimi neno nikilisoma namuona mama na mabinti. Kwa sababu kuna wakati mama anasema mnapoenda kule mnaniaibisha, ni kama vile mnampeleka kule. Pastor Dina hapa amesema anajitunza na kujiheshimu kwa sababu tu ya mama. Yaani kwamba inawezekanaje vyote alivyoviwekeza, yani vyote. Na mama ametoa mbinu zote, yani mbinu zote za kuishinda zinaa zote. Halafu bado mtu unaenda, halafu sio kwenda tu na ujauzito juu. Halafu sio ujauzito juu, halafu unautoa. Hivi kama ulikuwa unajua ni dhambi, kwa nini uutoe? Uache. We uache tu, uache ukue. Hayo ndo matokeo ya dhambi. Matokeo ya kutokusikia, matokeo ya kutokujiheshimu, matokeo ya kutokuwa na utulivu. Ujisikie huzuni na uchungu wakati unasema nimeokoka, halafu unakwenda kwenye zinaa. Na wengine waishi kwenye zinaa tu, mnaenda paka kwa waume za watu. Na sio kwa waume za watu tu, ndoa za watu zinaharibika. Na sio kuharibika, watoto wanaachwa sehemu mbaya, wanakuwa ombaomba. Haleluya. Kama umeokoka, tafuta kumjua Mungu. We mjue Mungu, tafuta Mungu ndo anachokitaka. Mungu alishaachilia kila kitu kwenye maisha yako. Lakini Mungu anasubiri utendaji wako. Hakuna kinachopatikana kirahisi. Halafu huyo mtu unayemwona ni wa kwako, ana mtu wake. Ndio maana ukienda kwa mtu wa watu, mateso utakayoyapata huko kwa sababu ulichukua raha za watu. Sasa na zile raha za watu wewe uzipate, unapata mateso. Kwa hiyo ni bora umsubiri mtu wako uende kwa mtu wa watu. Yaani ni bora umsubiri mtu wako upate raha au uende kwa mtu wa watu upate vipigo, manyanyaso, masimango. Kuna neno limesemwa hapa, ukienda hata kaa kuamini kwenye maisha yako yote, hichi kitu mimi nakikubali. Kwa sababu kama uliweza kumvulia nguo ndogo ile nguo ndogo, ukamwambia karibu, huku unasema uko kanisani unaabudu, Jumatatu upo, Alhamisi upo, Jumapili upo, maombi ya mfungo upo. Alafu una ujasiri wa kwenda na kulala kwenye kitanda cha mwanaume. Je, ukiolewa una uhakika gani utatulia? Hata ukitulia hata kaa kuamini. Kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama wokovu. Yaani nimeokoka. Kwa sababu nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivi kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa nini unaona mbadala wa mwanaume ambaye kabla ya wakati wako ni njaa, ni mavazi, ni nywele? Niwaambie, mimi kabla sijaolewa sijawahi kusuka nywele nzuri. Mimi sijawahi. Sijawahi, wala nilikuwa sijui tafsiri ya nywele nzuri. Sijawahi. Sijawahi, mimi naongea ukweli, sijawahi kuingia saluni nikasuka kabla sijaolewa. Nilikuwa na maisha yangu. Jana Pastor Winnie kaongea hapa akasema alikuwa na wivu wa Bwana. Ukiwa na wivu wa Bwana, unafikiri kwa nini alishinda? Alafu ile hali ya kutamani wanaume, kwa nini yeye kuwa nayo? Kwa sababu kama umemwishia huyu mwanaume mmoja, huyu mmoja ana uwezo wa kuua tamaa zote. Zote anaua. Kwa sababu unachokiangalia ni Bwana. Ukigeuka huku ni Bwana. Ukigeuka huku ni Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Sasa mimi nafunga siku tatu kavu. Nafunga wiki nzima masaa 12. Ijumaa mpaka Jumapili nafungulia. Hiyo tamaa inanijia wapi? Tamaa inanijia wapi? Bwana niko hapa. Hii ni hatukuwa tunaomba kwa ajili ya watumishi. Na sisi nilishasemaga tena watumishi, alafu wapate nyumba na kanisa lijengwe. Sababu tulikuwa tunaabudu kwenye kanisa tu kadogo tu. Ilikuwa ndo maombi yetu. Mimi ndo nilikuwa binti, mama alikuwa ni mama mwenye watoto wawili. Tunalia kwa ajili ya Bwana, yani kwa ajili ya vitu vya Bwana, vya Bwana. Ya kwetu mkitoka hapo ndio kila mtu anaenda kuomba ya kwake, lakini tukikutana ni mambo ya Bwana. Hivi hiyo tamaa itanitokea wapi? Wapi? Wala kufanya kitu chochote ambacho hakipasi. Tembea katika Bwana utamuona. Mtake sana Bwana na nguvu zake. Ruhusu Mungu ayatawale maisha yako, ayamiliki, ayaongoze. Utauona ushindi kila siku. Hautaelekea njia ambayo haikupasi. Utatembea katika njia inayokupasa ambayo ni njia ya Bwana. Mungu hapendi hata mmoja apotee. Na alishaachilia silaha za ushindi ndani ya maisha yetu. Chukia kushindwa, chukia kurudia rudia kile usichokitaka, chukia kurudia rudia, chukia, chukia. Usirudi kugaagaa kwenye matope kila siku, chukia. Kichukie hicho kitu, kichukie. Haleluya. Inua mikono yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Neema yako Bwana ni kubwa mno juu ya kila msichana aliyekuwa mahali hapa. Nguvu zako Bwana zikawe ni kila kitu ndani ya maisha yao. Nguvu zako Bwana zikawe ni uvazi kwao, e Bwana. Roho Mtakatifu, chochote ambacho kinaonekana ni ukuta kwao, chochote ambacho kinaonekana Bwana ni mlima, chochote ambacho kinaonekana ni teso, Bwana mchana wa leo kimeanguka mbele zao, e Bwana, kwa sababu ya ile nguvu ulioachilia ndani ya maisha yao. Ninatangaza mchana wa leo ya kwamba hakuna binti yeyote, hakuna msichana yeyote Bwana atatembea katika hali ya kushindwa, e Bwana, katika hali ya kurudi nyuma, katika hali ya kuangalia angalia yale ambayo siompasa, bali neema yako ikamkamate kila mmoja. Neema yako ikamshike kila mmoja. Bwana, mpe kila mmoja kukuishia wewe, mpe kila mmoja kukujua wewe zaidi na zaidi, na kutembea katika kile ambacho Bwana umewakusudia. Roho Mtakatifu, ninamkabidhi kila mmoja mikononi mwako. Wape kwenda Bwana, wape kushinda. Ninawaachilia na ninawaficha chini ya uvuli wa mbawa zako. Hivi ndivyo walivyo. Wao ni washindi, e Bwana. Wao ni washindi, Roho Mtakatifu. Wao ni washindi Jehova, na hivi ndivyo walivyo katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana.